Naitwa Hamisi Lugonda kutoka Nzega, Tabora.
Tuliposikia taarifa za Hamisi Lugonda, ilitubidi tusafiri umbali wa kilomita 900 mpaka Nzega mjini, lakini safari yetu haikuishia hapo. Kutoka Nzega mjini tulitumia kilomita 7 kufika kijiji ambacho anaishi Hamisi. Hamisi amezaliwa akiwa hana mikono yote miwili, lakini ana uwezo wa ajabu sana.
Nilizaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 81.
Pamoja na udhaifu wa Hamisi wa kukosa mikono yote miwili, lakini hakukata tamaa katika kupambania elimu yake.
Mimi nilianza kusoma kwanza, mara kwanza nilipopelekwa shule wakanikataa. Wasema kwamba huyu hawezi kumfundisha mpaka aende kwenye kituo maalum cha walemavu. Lakini mimi nilisoma na watu wazima kabisa wana mikono yao yote. Lakini walichukulia kitu cha kawaida tu. Nisoma kwanza, nilisoma mpaka shule ya msingi. Nilisoma shule ya msingi nikamaliza 99. Baadaye nikaja nikaendelea mpaka sekondari, nikaja nikamaliza 2005. Na mpaka sasa hivi sijapenda, yani walikataa tena kunichagua kwenda mbele, wakasema kwamba huyu mpaka awe na mtu wa kumsaidia. Ikabidi nikae tu nyumbani kwanza.
Lakini cha kustaajabisha zaidi ni jinsi ambavyo Hamisi alizaliwa.
Nilizaliwa sina mikono katika hospitali ya Nzega.
Huenda ukajiuliza maswali kadhaa. Inawezekanaje mtu akazaliwa akiwa hana mikono yote miwili? Au ni nini kinachosababisha mtu akazaliwa hana mikono yote miwili?
Waliponigundua, aligundua hao madaktari pule nilipozaliwa siku ya kwanza. Walipozaa wakasema kwamba huyu hana mikono, nitafanyaje? Baadaye nilipozaliwa watu wengi walikusanyika kuja wakashangaa kwamba huyu mtu wa hivyo hatujawahi kuona. Sasa walipokuja wakashangaa, baadaye nilipokaa baadaye wasema utafanyaje huyu? Akasema mzee nitaenda kumtunza tu kama kawaida. Na kweli alinitunza mpaka nikafikia umri huu. Baadaye nikaanza kusoma, nimshukuru mzazi wangu aliponitendea.
Wapo sita kwenye familia yao, lakini Hamisi ndiye kitinda mimba, na cha kustaajabisha yeye pekee ndiye aliyezaliwa akiwa hana mikono yote miwili. Baba yake amekufa, hivyo anaishi na mama yake pamoja na kaka yake. Kiukweli historia yake inagusa sana. Majirani walikuwa wananitenga na mwanzoni walikuwa wananiogopa, lakini sikuchoka, nilipiga moyo konde na kuendelea kuishi nao. Nilifanikiwa kupata mwanamke na Mungu alitubariki na tukapata mtoto, lakini wazazi wake hawakuruhusu mimi niendelee kuishi naye kwa sababu ya hali yangu. Niliumia sana. Hivyo nina mtoto mmoja ambaye anaishi na mama yake.
Mara kwanza walikuwa wananitenga, walikuwa kwanza, kitu cha kwanza walikuwa wananiogopa. Hata mwingine akimuita anasema huyu jamaa vipi ukoje? Walikuwa wanaogopa. Baadaye nilipoanza kuendelea kukua, baadaye tukawa kitu kimoja. Nilikuwa nacheza mpira na wengine mpaka sasa hivi tunaendelea nao.
Kwanza mara kwanza nilifanikiwa nikapata mwanamke, ila sasa baadaye wazazi wake wakaja wakataa, sasa olewaje na mlemavu? Baadaye nimekuja nimeoa mwingine, kwa baadaye ameenda kwanza kusalimia nyumbani kwao.
Labda umefanikiwa kupata pia mtoto
Mtoto mmoja yupo
ambaye ni wa mke wa kwanza au wa pili?
wa kwanza.
Kwa sasa hasa unajishughulisha na kazi gani?
Kwa sasa nilikuwa najishughulisha mambo ya kilimo kilimo. Hivyo hivyo kidogo kidogo nakuwa natumia mabega kulima. Mungu anasaidia ukipata hivyo kinaendelea basi.
Na unaweza ukalima ukubwa gani?
Ukubwa anaweza kalima hata heka moja. Kulima leo na kesho unapumzika, kesho tena hivyo hivyo naenda.
Labda haupati maumivu yoyote?
Hamna, nishazoea kabisa. Kitu cha kawaida tu. Nianza mazoezi bado mdogo. Alikuwa ananifundisha mzee. Wewe unaojifunza funza na wewe, sio kwamba unategemea msaada. Utapewa msaada leo, kesho upewi. Bora unaona kitu kingine cha kukusaidia itakuwa bora bora.
Hali yake ya kutokuwa na mikono yote miwili haimfanyi ashindwe kufanya mambo ambayo watu wenye mikono wanayafanya, na haya ndiyo mambo ambayo anayafanya Hamisi ingawa hana mikono yote miwili.
Imeandaliwa na kusimuliwa na Juma Salum. Subscribe na kama umeguswa, wasiliana nasi kupitia simu namba 0766526525, 0766526525.